Gazeti la Mwananchi na gazeti la Tanzania Daima na gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, Jambo Leo, Majira pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza nitaanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari katika ukurasa wake wa mbele inasema mambo 10 yanayotia doa utawala wa JPM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Haya manne ndiyo yanayosumbua CCM, ni kauli ya Bashe na imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mambo manne yanayoisumbua CCM, kauli ya Bashe. CCM ina miaka 39 tangu izaliwe na imekuwa madarakani wakati wote, lakini mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe anaona chama hicho kinasumbuliwa na matatizo manne ambayo kama mwenyekiti wake John Magufuli atayaondoa kitakuwa imara zaidi. Na katika ukurasa wa 3 Mwananchi imeandika rais anapigana mwenyewe vita ya ujangili. Hii ni kauli ya Lembeli. Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na mazingira James Lembeli amesema Rais John Magufuli hatafanikiwa vita dhidi ya ujangili kutokana na kuzungukwa na wanaounda au kusaidia mtandao wa uhalifu huo. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Rais Magufuli aamkia kuitumbua bodi TRA. Mwananchi imeandika katika ukurasa wake wa 3. Na katika ukurasa wa 4 mambo 10 yanayotia doa utawala wa JPM. Serikali ya awamu ya 5 imefanya vizuri katika mwaka wake wa kwanza, ikifanikiwa kurejesha nidhamu ya kazi kwa kiasi kikubwa, kupambana na ufisadi, kukusanya mapato ya serikali na kuwawajibisha bila aibu viongozi na watumishi wa umma. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza, hapa kuna habari inayosema mambo 10 yanayotia doa utawala wa JPM na kuonesha kuwa mambo 10 hayo ni pamoja na matamko ya ghafla, kukauka kwa fedha, kushughulikia tetemeko, kuzuia mikutano ya siasa, bunge live, maamuzi ya haraka, sakata la Zanzibar, nidhamu ya uoga, katiba mpya pamoja na kudhibiti Muhimbili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi, kuna gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele habari inasema kimenuka TRA, JPM amtimua mwenyekiti wa bodi, avunja bodi yote. Ni zamu ya mamlaka ya mapato tena TRA. Hivi ndivyo unavyoweza kusema baada ya Rais John Magufuli kufanya maamuzi mazito ndani ya mamlaka hiyo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi ashusha bendera za CCM, Tanzania Daima limeandika katika ukurasa wake wa 3, na aina mpya ya wizi da. Na nikiingia katika ukurasa wa pili kuna habari inasema DC aagiza mjane ajengewe choo na DPP awakatia rufaa aliyogushi kwa mpiga chapa mkuu. Na katika ukurasa wa 3 Tanzania Daima limeandika mkurugenzi ashusha bendera za CCM na jukwaa la katiba la mshukia JPM. Wakati Rais John Magufuli akisema hana nia ya kuendelea na mchakato wa katiba mpya, jukwaa la katiba Tanzania JUKATA limemtaka auendeleze mchakato huo kama chama cha upinduzi kilivyoahidi kwenye ilani yake ya uchaguzi. Haya, na katika ukurasa wa 3 Tanzania ukurasa wa 4 kumradhi, Tanzania Daima imeandika kimenuka. Habari hii inatokea ukurasa wa kwanza. Siri ya mchungaji Rwakatare kuzuiwa yafichuka. Na katika ukurasa wa 5 aina mpya ya wizi Dar es Salaam. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele gazeti la Tanzania Daima kuna picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, na huu ndio muonekano wa gazeti la Tanzania Daima. Na nikiweka kando gazeti la Tanzania Daima, kuna gazeti la Nipashe. Habari iliyopewa uzito wa mbele nasema sababu bodi TRA kutumbuliwa, hii hapa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Na Dr. Mengi atathmini mwaka mmoja wa Magufuli, CUF yataka Mwigulu amuige Mzee Mwinyi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Na Nipashe katika ukurasa wake wa pili kuna habari inasema sababu bodi TRA kutumbuliwa hii. Salamu kwa Lowassa zaita polisi kikaoni.
Polisi jana walihoji uhalali wa mkutano wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kundi kubwa la watu kuzingira ofisi za chama kwa lengo la kumsalimia aliyekuwa mgombea wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana Edward Lowassa. Haya Nipashe imeandika katika ukurasa wake wa pili, na katika ukurasa wa tatu CUF yataka Mwigulu amwige Rais Mwinyi. Na nikiingia katika ukurasa wa nne kuna habari inasema Dr. Mengi atoa tathmini ya mwaka mmoja wa Magufuli. Na katika ukurasa wa tano Nipashe imeandika jukwaa la mkumbusha Rais Magufuli bilioni 100. Hii ni jukwaa la katiba JUKATA limesema Rais John Magufuli hana budi kutekeleza mchakato uliobakia wa upatikanaji wa katiba mpya kwa kuwa andiko hilo limeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 100 za walipa kodi. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele kuna habari picha ikionyesha waendesha pikipiki wakisubiri abiria katika taa za kuongozea magari makutano ya barabara za Uhuru na Msimbazi jijini Dar es Salaam. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika JPM aisafisha TRA. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili. Na mabasi ya mwendokasi yaanza ruti ya Muhimbili. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Na askofu ataka uhakiki vyeti uhamie sekta binafsi, asema hali mbaya ya ongezeko la vyeti bandia. Habari hii nayo imeandikwa katika Habari Leo ukurasa wake wa pili. Magufuli aisafisha TRA na askofu ataka uhakiki vyeti uhamie sekta binafsi. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya chuo kikuu cha Iringa, Askofu Odebag Mdegela amepongeza uamuzi wa serikali ya awamu ya tano ya uhakiki wa vyeti vya watumishi wake, akisema utasaidia kumaliza hali mbaya ya ongezeko la vyeti bandia. Na katika ukurasa wa pili pia kuna habari inasema uchaguzi mkuu bado watafuna uhusiano wa Ukawa na CUF. Wanachama na viongozi wa chama cha wananchi CUF wa wilaya za mkoa wa Morogoro wamemwomba mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kutoa azimio la kujiengua ndani ya ushirikiano wa umoja wa katiba ya wananchi Ukawa. Habari Leo limeandika katika ukurasa wake wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, Mafia wafikiriwa kupelekewa MV Dar es Salaam na gari la zimamoto kuwa moja ya sharti la kuwa halmashauri. Na pia Oluch ajitoa kuwania uongozi TUCTA. Na katika ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema washtushwa na wazazi kuwapa mimba mabinti zao. Kamati ya ushauri ya mkoa wa Kilimanjaro imepigwa na butwaa na taarifa za wanafunzi watatu wa shule ya sekondari wilayani Rombo kupewa mimba na wazazi wao wa kuwazaa. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne, umoja mshikamano ni njia ya kujiletea maendeleo. Hii ikiwa ni kauli ya Mwanamwema. Na ujenzi vituo 35 vya huduma za afya kukamilishwa. Na katika ukurasa huu kuna habari inasema msifanye watoto ukatili. Msifanyie watoto ukatili, kumradhi, hii ni kauli ya serikali. Na habari katika ukurasa wa tano, usafiri UDART kutoka gerezani hadi Muhimbili kuanzia leo. Changieni vituo vya waathirika wa unga ni kauli ya Makonda. Na tozo kuvusha magari daraja ya Nyerere iangaliwe upya. Kikosi kazi kudhibiti uvuvi haramu kuundwa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa tano gazeti la Habari Leo. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza kuna habari picha ikimuonesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akimtunuku shahada mmoja wa wahitimu wa chuo cha takwimu mashariki mwa Afrika wakati wa mahafali ya pili ya chuo hicho yaliyofanyika Changanyikeni jijini Dar es Salaam juzi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo. Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele, mambo matano panga pangua ya Magufuli. Hii ni kauli ya wasomi na imeandikwa katika ukurasa wa 4. DC ataka tozo ifutwe daraja la Kigamboni, na hofu yaendelea kutanda mapango ya Amboni. Miezi 6 tangu watu wanne wauawe kwa kuchinjwa katika eneo la Kibatini, mtaa wa Mlemi, kata ya Kibatini, mkoani Tanga. Wakazi wa eneo hilo wameanza kurejea kwa kusuasua huku hofu juu ya usalama wao ikiendelea kutanda. Habari hii kiundani ipo katika ukurasa wa 5. Na nikiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili kuna habari inasema serikali iboreshe miundombinu, TEMESA yaidai TANESCO. Hii ni shirika la umeme Tanzania TANESCO linadaiwa kiasi cha shilingi milioni 41 na wakala wa ufundi na umeme TAMESA mkoa wa Kigoma, ikiwa ni malimbikizo ya madeni kutokana na matengenezo ya magari mbalimbali yaliyofanywa na shirika hilo mkoani humo. Haya, na katika ukurasa wa pili Jambo Leo limeandika TBS ya wafunda wafanyabiashara, mawaziri wa afya EAC wapitisha sera, na pia Majaliwa ambana mkandarasi. Na katika ukurasa wa tatu Jambo Leo limeandika Maalim Seif hajui atendalo. Hii ni kauli ya Lipumba. Mzazi azuiwa NHC kwa kukosa 300,000. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa tatu na inasema mzazi Sakina Lembo mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mkazi wa Mbagala Kibonde Maji amezuiliwa kuondoka wodi ya wazazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na deni la shilingi 388,000 baada ya kufanyiwa operesheni ya uzazi. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa tatu gazeti la Jambo Leo. Wanafunzi wawe mabalozi ni kauli ya NEC, na DC ataka tozo daraja la Kigamboni ifutwe. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa ameiomba serikali kuangalia upya tozo za magari ya watumishi wa umma katika daraja la Nyerere lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na nikielekea katika ukurasa wa 4 hapa kuna habari takriban mbili, moja ikisema mambo matano panga pangua ya JPM na pia watendaji wizara ya afya lawamani. Na katika ukurasa wa 5 Jambo Leo limeandika hofu yaendelea kutanda Amboni. Habari hii inatokea ukurasa wa kwanza. Pia wasomi wampongeza JPM kwa uhakiki wa VAT. Mamea na wenye viti wa halmashauri wabanwa. Habari hii imeandikwa na Jambo Leo katika ukurasa wake wa 5. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza hapa kuna habari picha ikimuonyesha Rais John Magufuli akizungumza jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Jambo Leo. Makonda awaibua wauzaji unga da, majina yao yakabidhiwa kwa Kamanda Sirro. Majira limeandika katika ukurasa wake wa 4. JPM amtumbua mchomvu TRA, avunja bodi na kuteua naibu. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Polisi aliyemuua mwenzake kusakwa kwa donge nono. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Rais Magufuli asaidiwe. Hii ni kauli ya askofu, akerwa na viongozi wasiowajibika kwa wananchi. Habari hii nayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa pili, CCM Zanzibar waonyana kusemana katika mitandao. Hospitali ya Aga Khan wazindua kituo cha afya Segerea da, na pia mradi wa maji kunufaisha vijiji vitano Ruangwa. Habari hizi zimeandikwa na Majira katika ukurasa wake wa pili. Na katika ukurasa wa 3, polisi aliyemuua mwenzake kusakwa kwa donge nono. Hii ni jeshi la polisi mkoani Tanga wametangaza dau nono kwa mtu atakayefanikisha kupatikana kwa askari wa jeshi hilo Michael Kombo anayetafutwa akihusishwa na mauaji ya askari mwenzake aliyekuwa na uhusiano naye wa kimapenzi. Majira limeandika katika ukurasa wake wa 3. UKATA waibua hoja ya katiba mpya kwa JPM na TASAF mfano wa kuigwa Newala. Hii ni kauli ya diwani. Na katika ukurasa wa 4 kuna habari hapa ikisema Makonda awaibua wauzaji unga da. Baadhi ya vijana walioathirika na dawa za kulevya waliopo katika kituo cha matibabu kinachoitwa Sober House kilichopo Vijimbweni Kigamboni, Dar es Salaam, wamesema wapo tayari kutaja kwa majina wauzaji wakubwa wa dawa hizo. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa 4. Kipindupindu cha ua wawili Mpwapwa 71 wapata nafuu, na pia JPM amtumbua mchomvu TRA avunja bodi na kuteua.
Watuhumiwa mauaji ya diwani CCM baroni na Rais Magufuli asaidiwe. Hii ni kauli ya askofu. Na habari katika ukurasa wa 5 Majira limeandika mbunge Kalua aridhishwa na mafanikio ya Tusime, na pia waziri Kalemani azindua mradi wa umeme wa maji kilowati 430. Na pia katika ukurasa huu NEC watoa elimu ya mpiga kura kwa wanafunzi wilayani Songea. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza kuna habari picha ikionyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza na baadhi ya vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya wanaopatiwa tiba na ushauri katika kituo cha Sober House Vijimbweni, Kigamboni, Dar es Salaam baada ya kufanya ziara kituoni hapo. Na pia Makonda na pia hapa kuna picha ikimuonesha kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. Na hapa